Bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi kila kona ambao unatupata sisi hapa wajanja wa burudani. Nawe natumaini mjanja ambaye umestay tuned kutazama na kusikiza Nahodha Online TV. Leo hii utakuwa nami mwanzo mwisho kwenye kipindi hichi pendwa kabisa. So mwingine bali ni Famitol mwenye swaga za kiungwana kabisa. Leo hii tumehamia pande fulani hivi za Dar es Salaam, tunakutana na mjanja fulani ambaye anagonga biti za kinyama kabisa. Ni nani na anatokea pande gani? Mi nikwambie ndugu yangu, jisogeze. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare na kumpa taarifa mwingine. Basi nikwambie tu karibu.
E bwana, mi kwa majina naitwa producer Ayo Faz, natokea hapa Dar es Salaam, sehemu moja kunaitwa Mbagala, kwenye studio ya kwangu mwenyewe inaitwa FMG Sound. Mi majukumu yangu ni producer kama nilivyojitambulisha hapo awali. Mimi nafanya mziki wa aina zote, lakini kutokana na mazingira fulani hivi yalokuwepo, si unajua tena wasanii wa Bongo Flava nao walizidi kuwa wengi, kwa hiyo ikabidi sasa ni base kwenye singeli ili mradi kuinua singeli ifike hatua fulani, kwa sababu Bongo Flava tunaona kabisa ishapasua mipaka. Kwa hiyo nikawa nimebezi sana kusupport wasanii wa singeli, nafanya singeli, lakini ni producer wa mziki wa aina zote.
Umetuambia unafanya mziki wa aina zote, lakini natumai hata katika vivazi vyako nyumbani kipo kiwalo kimoja ambacho nahisi hichi nikivaa na nikitokea mtaani basi kila mtu anatokezea kunikubali na kunielewa, leo hii fulani amevaa vizuri. Sasa mziki ambao umejiwekea talent nao ama malengo nao kuona unakufikisha yale malengo yako, hasa ni mziki wa aina gani kwa sasa labda?
Nikizungumzia kwa sasa hivi ni singeli, na ndio maana yani ukiyafuatilia hata kwenye YouTube yangu wapi wapi huko, yani kwamba nikiwa yani na support sana singeli kwa nguvu kubwa sana, kutokana naona kabisa kuna watu baadhi hawafanyi vizuri, kwa hiyo ndio maana mimi nimeweka sana nguvu huko kwa sasa hivi. Lakini hapo baadaye watu wasije wakashangaa, kwa sababu mimi mwenyewe ninaimba, mimi mwenyewe nafanya Bongo Flava, kwa hiyo wasije wakashangaa baadaye wakaona kazi nyingine tofauti, wakaanza kusema huyu jamaa vipi, huyu jamaa hivi na hivi, lakini ndio hivyo. Lakini kwa sasa ni singeli.
Ndugu yetu Ayo Faz, natumai umefanya kazi nyingi sana ambazo zimefanya vizuri maeneo tofauti tofauti. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nahodha Online TV anataka kuelewa ni kazi ipi ambayo umefanya ikagonga ama ikagusa sehemu tofauti tofauti hadi leo hii ikaweza kukutambulisha wewe kuwa ni Ayo Faz.
Naomba kwanza watu niwaagee story fupi. Yaani hapa kuna story fupi ambayo inaendelea hapa, sema watu hawaelewi. Mimi zamani nilikuwa natumia jina la Fazbeat. Umeona bwana? Na kipindi natumia hilo jina la Fazbeat, nilifanya kazi nyingi, lakini ndo kama hapo ninavyoelezea kwamba unakuta tunakutana na wasanii wakubwa, tunafanya kazi, mtu unaumiza kichwa. Yaani mimi ni mkali sana wa vinanda, piga sana vitu, yani weka vitu vingi. Mwisho wa siku unaacha data, mnashirikiana na maproducer, unaondoka. Ukikaa wiki unakuta goma lishaekwa, lishapandishwa, yani goma lishaachiwa, alafu jingo yako huisikii. Umeona bwana? Lakini naweza nikazungumzia au naweza nikamzungumzia mtu mmoja ambaye kanifanya mimi nijulikane. Umeona bwana, anaitwa Mudi Msanii, kwa sababu nilifanya kazi yake moja inaitwa Yesu Wangu, nikaja nikafanya kazi yake nyingine inaitwa Itakuwaje. Yaani hizo mimi ndo zilinitambulisha kabla sijajiita Ayo Faz. Umeona bwana? Kwa hiyo naweza tu nikazungumzia hivyo kwa ufupi, ila kazi zipo na kazi nyingi sana ndani kubwa, na kina Kinata na kina Chudilavu, yani wapo wengi sana. Kwa hiyo nategemea mwakani kila kitu kitakuwa sawa.
Msanii gani ambaye una hamu ama unatamani kufanya naye kazi ambayo ikaweza kukutambulisha kimataifa zaidi? Nikiongelea wasanii ambao tayari wameshakuwa ni wasanii wa international, yani kiufupi international.
Hapo ni Diamond. Diamond, hamna mwingine ambaye anaweza akaifanya singeli afu ikatambulika kwa ukubwa zaidi. Kwangu mimi kiupande wangu ni Diamond, sababu najua kabisa akifanya singeli akaitambulisha itaenda kimataifa na itajulikana zaidi. Mimi sina beef na mtu mzee, sina beef na mtu kabisa. Japokuwa tu kuna mambo yalitokeaga nini, asema watu tusha flash, maisha mengine lazima yaendelee. Unajua kuna muda wasanii nao wanakosea, kuna muda nao maproducer zetu wanakosea, lakini I don't care, yani kwamba yashapitaga. Mimi nishafanya kazi kibao kubwa, yani nishafanya kazi kibao kubwa, unakuta mnaacha data, nyimbo inatoka pale, labda mnashirikiana ma producer, nyimbo inatoka, jingo isikii. Umeona bwana? Yaani kuna vitu vingi sana yani vinavyoendelea. Lakini kwamba mimi sina tatizo na mtu, Mimi huwaga ni mtu wa kufurahi tu, sina shida na mtu kabisa.
Madada wingi wa mjini ambao wanafanya music sasa hivi, changamoto nyingi ambazo wanapata changamoto kuombwa ama kushawishiwa kufanya swala la ngono hususan na maproducer. Kiupande wako hili likoje?
Naweza nikauzungumzia upande wangu, mimi kama mimi sijawahi kufanya hiko kitu, ila hivyo vitu ni vipo na vinatokea kila siku. Kuna baadhi ya maproducer ni wapo hivyo, ndo tabia zao, kwa sababu mimi na washikaji zangu wa kike nini wanaimba, lakini sometimes mtu kikaa tunapiga story unawasikia kabisa nao wanaongea, nilienda kwa mtu fulani, tena unakuta producer ni maarufu, alafu anafanya vitu kama hivyo, labda anaongea kauli kama hizo kwamba kuna njia yapo ya ngono ambayo inafanyika ili mradi mtu au huyo mtoto wa kike aweze kufanya kazi. Lakini kwa mimi upande wangu hapana, sifanyi hivyo. Na washauri tu wakina dada kwamba waangalie sehemu sahihi ya kufanya kazi, sababu sasa hapo kuna mtihani sana. Unajua hili swala limekaa kwenye mabano sana, na siwezi nikawataja labda wakina fulani wakina fulani ndo wanafanya hivyo. Kikubwa yani hapo hao wasanii wa kike wenyewe waangalie sehemu sahihi ya kufanya kazi. Yani hiko ndo kikubwa ambacho mimi naweza nikazungumza au cha kuwashauri, kuliko nikaenda sana deep, yani nikaingia sana ndani, yani nahisi itakuja kwa mtihani. Naweza watu maproducer wenzangu wanaweza wakaja tukaanza kushutumiana vibaya, kumbe unakuta hamna. Mi ni mtu ambaye nasupport sana wasanii chipukizi, underground nini hao wanaokuja, lakini kwamba siwezi kutaja bei direct kwamba wanitafute, na imani watakuwa wanaona na wanasikia, wanitafute, kwamba naamini hatuwezi tukashindwana, sababu mimi najua watu ndo wanajitafuta na sisi wote ni vijana, kwamba lengo tufikie sehemu fulani, umeona bwana. Kwa hiyo naweza hata hapa nikataja hela, lakini ukakuta sasa kwa mtu mwingine akaona nyingi. Kwa hiyo ni heri wakanitafuta tukazungumza, umeona bwana.
Okay, unapatikanaje pale mtu anapotaka kufanya kazi na wewe, anakupataje yani?
Mi kwenye mitandao natumia Ayo Fazi, ukienda pale Insta, ukienda pale YouTube, na wasanii wa Singeli wafike sana pale YouTube, kwa sababu YouTube mimi naachia biti kila siku, yani kwamba naachia biti kali sana pale YouTube. Kwa mawasiliano ya kawaida waweza wakanicheki 0759 600 627.
Tukiwa tukingoni mwa kipindi chetu pendwa kabisa hichi, una lipi la kuambia mashabiki, wasanii ambao wanakusikiliza na wanakutazama muda huu? Una lipi la kuambia?
Naanza kwanza na mashabiki au wasanii wote wa Singeli. Unajua kuna watu wanataka kuuharibu huu muziki kwamba uonekane ni wa kiuni, wakati hizo zama tushavuka nazo. Yani kwamba sasa hivi Singeli inawapa watu hela. Mfano akina Meja Kunta, akina Sholo Mwamba, watu wanaishi vizuri kutokana na Singeli. Hapa juzi hapa kuna mshikaji mmoja ni msanii anaitwa Bebe Nation. Amechomwa visu kwenye show, mchizi amefariki. Yani kile kitu mimi I say yani kimeniuma sana yani. Yani nimekichukulia kwa ukubwa, yani kwamba yani kimeniuma sana. Mtu katoka kwenye show, si imekuwa jukuaje, maugomvi hivi na hivi na vile, achomwa visu, mtu kafa. Kwa hiyo mimi nawaomba tu mashabiki, wasanii wanapoenda kwenye show, yani usalama uzingatiwe sana, sababu kama kunaona kuna watu ambao wengine hawafai kuingia kwenye show, sio lazima waingie. Kwamba usalama uzingatiwe, waongee na watu wenye maukumbi na kadhalika, yani kwamba usalama ni kitu muhimu sana.
Mpenzi mtazamaji wa Nahodha Online TV, nikwambie ulikuwa nami awali hadi muda huu, so mwingine ni mimi mtangazaji wako Famitol mwenye swaga za kiungwana kabisa. Nikwambie usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Yule asiyopata habari hizi basi nakuomba mshare ili aweze kupata taarifa zetu kila tunapoziachia. Mimi nikwambie wewe Mtanzania, wewe nchi jirani, basi nikwambie tembelea everyday every time kuweza kupata taarifa zetu.